Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Karibu katika tafakari yetu fupi ya mwezi mtukufu wa Maria, mwezi wa rosary. Sisi kutoka Utume wa Familia wa Msalaba Mtakatifu Tanzania tunakukaribisha katika mwezi mtukufu huu wa mama yetu Bikira Maria, ambapo tutasali rosary kama ilivyokuwa kwa msisitizo wa mwanzilishi wa utume wa familia duniani, mtumishi wa Mungu Padri Patrick Peyton, wa kuzitaka familia kusali pamoja. Na mtumishi wa Mungu huyu Padri Patrick Peyton ni mfano wa watu ambao ni ushuhuda wa kweli kabisa juu ya nguvu ya sala, hasa sala ya rosary, kwani yeye alivyopatwa na madhila ya kuugua ugonjwa wa kifua kikuu miaka ya 1930 na kitu, hapakuwa na tiba, lakini akamuomba Mungu kwamba atasali rosary na akamwomba Mama Maria amwombee kwa mwanaye Yesu Kristu aweze kumponya, na kweli ndani ya siku 5 akiwa anasali rosary alipona kabisa kabisa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mwezi huu mtukufu wa mama yetu Bikira Maria ni mwezi ambao tunatakiwa sote kabisa tuutumie katika kusali rosary, ili basi tuweze kukabidhi matatizo yetu, shida zetu na pengine shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu, ili kupitia kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria basi yale matatizo yetu mbalimbali yakaweze kupata majawabu, zile shida zetu zikapate kwenda kutatuliwa, lakini pia hata zile shukrani zetu zikapate kwenda kupokelewa. Sisi kama utume wa familia tunasisitiza sana familia kusali pamoja, na hasa familia kusali rosary takatifu. Ni vizuri basi tuungane pamoja katika mwezi huu wa rosary, tuweze kusali pamoja katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika vigango vyetu, katika parokia zetu, lakini pia katika makanisa yetu, kwani imeonekana na imethibitika kabisa kabisa katika maandiko na katika mapokeo kwamba rosary ni sala yenye nguvu na ni sala ambayo inasaidia katika tunapopitia katika changamoto mbalimbali, lakini pia ni sala ambayo inabeba sala zingine zote. Kwa hiyo tunawaalikeni wote kabisa tuungane pamoja katika mwezi huu unaoanza, mwezi wa 10, katika kusali rosary, ili basi tuweze kupeleka kwa Mungu wetu maombi yetu, shida zetu, sala zetu na shukrani zetu. Kupitia kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria tutaweza kupata yote tunayohitaji. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.